Kama ilivyosemwa, tunautarajia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie tudiriki na tupate na neema na baraka na yote ya kheri ya mwezi huu. Ndugu zangu, mimi sina mengi, maana hukamata wasia wa mwenyekiti wangu. Mimi anasema, ana usemi wake maarufu, anasema Ijumaa nguzo zake ni hutuba mbili, na tena huwa haipaswi kuongeza ya tatu, na mimi nikiongeza itakuwa si ya tatu, itakuwa tena ni ya nne vile vile. Kwa hivyo sikusudii kusema mengi hapa, mengi katuwai imam. Langu mimi kubwa ni kwamba tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Imam katupa hutuba nzuri sana hapa, katuwaidhi mambo mbalimbali. Moja kubwa ambalo pia lipo ni kwamba tunaishi katika hali ya dhiki kubwa katika nchi yetu. Umaskini umetawala. Katika miezi ya kula mchana tunajua hali ilivyo, seuze katika mwezi wa Ramadhani na mambo yake. Lakini pamoja na hali hiyo, moja katika neema ambazo Mwenyezi Mungu katupa katika visiwa vyetu ni kutujalia ni watu wenye kupendana, watu wenye huruma, watu wenye kusaidiana. Kwa hivyo langu mimi moja ambalo hata jana nilisema Unguja kule nilipoulizwa swala kama la leo sina Ramadhani, ni kuihusia nafsi yangu kwanza na nyinyi wenzangu kwamba tuutumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kusaidiana. Kila yule ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia cha ziada, basi tuhurumiane, tukumbukane katika kipindi hichi, ili sote tuufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa angalau yale ya msingi tunaweza kuyatimiza. Na jingine kama ilivyosemwa, mwezi huu ni mwezi wa toba, na katika toba pia dua zinapokelewa kwa wepesi. Basi tuombe kwamba tunapojiombea nafsi zetu, lakini pia tuiombee nchi yetu. Na katika hili mkuu wetu wa wilaya hapa katuwaidhi sana kuhusu amani. Mimi nakuombeni pia tusisahau na haki. Katika jambo kubwa sana ambalo viongozi tutakwenda kuulizwa ni wapo tulitenda haki katika dhamana zetu. Na kwa hakika haki hasa ndio huzaa amani. Ikiwa mtu utaongoza si katika nchi tu au katika eneo lako, hata ndani ya misikiti yetu, hata katika nyumba zetu, alafu ukawa hutendi haki, huwezi kutegemea mahala hapo patakuwa pana maelewano, na maelewano yakishakosekana amani itakuwa mtihani. Kwa hivyo langu mimi kubwa ni kuomba kwamba tunapoomba pia tuombe Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu, awajalie waione haki na waifuate, na vile vile waitambue batili na waiepuke.